Na sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo namwona Asiba anaendelea tu kupokeza pokeza baadhi ya wale wageni ambao labda anataka kuzungumza nao mawili ama matatu ambayo yanafanyika katika eneo hilo. Na sasa tuelekee kwake Asiba. Wafanyabiashara wa kike katika kaunti ya Nakuru wanakongamana tu ili wawe ni wenye kuangazia zile changamoto zao katika kaunti hiyo na mji wa Nakuru kama kwa jumla. Na sasa tuungane naye atuweze kutupasha zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
In business. What are some of the things that women need for their businesses to scale?
Naam, Hassan Mugambi, uliosema ni hakika kwamba kina dada wanakutana katika hoteli hii kuweza tu kuzungumzia masuala tofauti tofauti yale yanayoathiri katika sekta hii ya biashara, ikisemekana kwamba idadi
So make sure we pay attention, write your questions down again. I'll also encourage us so that during the Q&A, we can keep it as engaging as possible.
Mimi
kubwa ya wanawake
The third panel
kanishainaua.
wanakumbana na changamoto si haba kutokana na matatizo tofauti tofauti kikija katika shughuli zao za kibiashara.
discussion will be on business opportunities for women. So I know most of you are already in business, but there's also a lot of business opportunities out there.
Na hii leo ni warsha tu itakayokuwa ya siku moja, na moja kwa moja najiunga tuna baadhi yao waweze tu kutuambia pengine mambo kama yepi yanayoathiri, na hapo baadaye pia nitaweza kuzungumza na yule mwandalizi katika shughuli hii ya leo, wote tuweze kutuambia pengine shughuli mambo kama yepi yanayoathiri na njia zipi watatumia kuweza kuyazungumzia.
So which are some of these opportunities? The third session of today will be focused on that. So I don't want to take a lot of your time, so I will quickly, quickly welcome up James Muchiri, Director and COO Barclays, to give us his welcome remarks. Let's give him a warm round of applause.
Tukianza tu pengine kwa kujitaja, njoo kidogo tuzungumze naye, pengine ndio tuzungumze na yule mwandalizi. Ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine masala kama yepi yanayoathiri nyinyi kina mama leo walio katika sekta ya biashara.
I can really feel the energy in this room, so it's a great morning for all of us.
Kwa majina naitwa Ruth Ndung'u na mimi ni mwanabiashara katika mji wa Nakuru County, na leo hii tumekuja hapa ili tuweze kuwasiliana na kuangalia changamoto ambazo sisi kama wamama tunapitia wakati tunafanya biashara.
This morning, I'd just like to make my speech very short so that we can continue with the business of the day and everything else that we have to do.
Moja yazo ni kama vile tunapata lisensi ambazo ziko juu sana, na pia unapata mahali ambapo tunafanyia mabiashara kuna mambo mingi ambayo serikali inataka tuzingatie, inakuwa ni ngumu kwa wamama kuweza kufanya biashara.
So the County Executive Committee member for Youth, Gender and Social Services, Engineer Lucy Kariuki, the County Executive Committee member for Agriculture, Nakuru County, that is, Dr.
Pengine ni kama pia fedha, wamama wengi hawapati fedha za kutosha ili kuweza kuendeleza biashara zao ama kuweza kuinua biashara zao.
Immaculate Jude, who are here representing His Excellency the Governor, Lee Kinyanjui,
So tumekuja hapa ili tuweze kuwasiliana, na nashukuru sana Barclays Bank kwa sababu kupitia Kenya Chambers of Commerce and Industry Nakuru County, ambayo ni organization ambayo inahusiana na
distinguished panelists, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen, good morning.
Na hebu tuambie, kando na tuseme kwamba na ushuru kuwa ghali, changamoto zipi ambazo mnapitia TP zingine kando na hiyo ya ushuru kuwa juu?
Like you've been told, my name is James Muchiri. I'm the Chief Operating Officer of Barclays Bank, soon to be Absa Bank, as you probably have heard already in the media.
zingine ni kwamba tunapata bidhaa ambazo ni tunaziita counterfeit. So inafanya sisi kuwa tunafanya biashara na ugumu mwingi sana.
And this is one of our key events that I would like to highlight as we go along that journey.
Alafu pia kuna zile opportunity tunasema ambazo ziko kwa serikali 30% ya wamama.
I would like to begin by thanking you all for accepting our invitation to this forum.
Unapata tia mama wengi hawana maagizo ya kutosha kuhusiana na vile wanaweza pata zile kandarasi za serikali.
We have in the room a healthy mix of influential, should I say, powerful and energetic women business leaders and industry
Tutarajie nini? Nini mnafanya kifanywe kuhakikisha kwamba wameweza kurekebisha katika hali hiyo?
Kwa sasa tunatarajia kuwa tunaweza kufunzwa, tutapata mafunzo hapa, tutapata pia network ambayo itaweza kutusaidia kama wamama, na pia tutapata fedha kupitia
leaders. And thank you all very much for coming. Government representatives, business associations, and private sector players who are all actively promoting the growth of SME business, in particular, women-owned businesses here in Nakuru and beyond.
washirika nyingi za kifedha kuweza kuona vile tunaweza pata fedha bila security nyingi zile za hali ya juu kama title, gari na vitu kama hizo.
Nakuru County is one of Kenya's most foremost economic hubs and a top contender for city status.
Asante. Tutaweza tu kujiunga na mama mwingine pia aweze tu kutuambia pengine, njoo tusomie tu hapa hivi.
Nakuru boasts of a dynamic and a diversified economy that spans agriculture, tourism, manufacturing, among others.
Ukianza kujitaja majina, tuambie pengine matatizo yapi yanayokumba leo kina mama walio katika biashara na mambo gani mnayotarajia kujifunza katika warsha hii ya leo ya siku moja?
Its importance to the country's economy and to us as a bank cannot be gainsaid.
Jina langu ni Rose Nyakiba, mkaaji wa Nakuru.
We have been in Nakuru for the last 94 years. When I say we, I mean Barclays Bank, who soon is going to be Absa Bank Kenya PLC.
Nimekuwa kidogo kwa siasa na kwa sasa nafanya biashara, nirudi kwa biashara yangu ndogo. Nafanya mambo ya nywele na nauza nguo.
We are therefore delighted to be hosting this forum with our partners, the International Trade Center here in this vibrant town.
Na kulingana na mimi, yale mambo ninaona yanasumbua akina mama especially kwa biashara ni mambo ya pesa, kwa sababu sometimes unapata vile maisha imekuwa, unapata maybe mama ndio kila kitu, alafu ile pesa kidogo ako naye anataka kuigawa hapa, anataka kuigawa hapa, so it becomes a bit difficult to stretch.
And for the avoidance of doubt, we are in Nakuru. We have two branches in this town. We have a branch in Gilgil, and we have a branch in Naivasha. Ladies and gentlemen, women form 50% of the local and global population and account for 48% of all small and medium-sized enterprises, SMEs, creating at least 45% of all new jobs.
So maybe hapa tuta learn vile unaweza fanya ile ukasaidika, kwa sababu mostly vile maisha imekuwa ngumu, ukiwa na pesa kidogo hauwezi kustretch, unaona. So maybe they'll tell us something that how can we access maybe funds or maybe some education on how to grow.
However, their participation in economic development is often stifled by limited educational opportunities, lack of business support, and social-cultural
Like growing becomes a bit difficult.
Hebu la mwisho kwako, hebu tuambie pengine umekuwa katika fani hii ya biashara kwa muda gani?
Restrictions, for example, and we were talking about some of these things in the voting space that we were sitting with some of the distinguished guests invited.
Muda mrefu, muda mrefu.
Matatizo ni yale yale au pengine
Matatizo ni yale yale.
For example, less than 2%
yanabadilika kila uchao?
Okay, saizi pia market ina flood.
of title deeds issued in Kenya since 2013 belong to women.
Unaona kuna wale wanakuwa. Sisi tumekuwa, kama mimi nimekuwa kwa nywele kwa muda.
Now, I'm not sure that is because they can afford them or it's because of the people who sell these things advertise them, plot mafuta mafuta.
Sasa kuna wale pia wanakuja. So the competition is also stiff. So kama hauna funds uko ume stretch, it becomes a bit difficult.
But I suspect they can afford these things if you assured them that they could actually own them.
So maybe we will learn something today. Tuone what can we do. Sababu vile wametuita, I'm sure hawakutuita bure.
Asante.
Yes.
Consequently, while women are responsible for most of the country's agricultural production, they cannot access credit where security is a requirement.
Haya basi, Hassan Mugambi, mliosikia hao tu ni baadhi ya wale akina mama walio katika kongamano hili ambalo limewaleta pamoja jumla ya zaidi kina mama 300 wote wakiwa tu katika mkahawa huu kuweza kujadili masala tofauti tofauti ambayo imewaathiri na njia zipi wataweza kuhakikisha tu kwamba wameweza kurudi katika nafasi nzuri ya kufanya biashara, wakiweza kuleta swala la kuwa na niseme tu kwamba biashara ushuru kwa ghali, hali ya ushuru kwa juu na mambo tofauti tofauti ambayo wameweza tu kuibuka katika mkutano huu, na tutaweza tu kufuatilia na kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye kuona pengine ni yapi yatakayojiri kutoka mji wa Nakuru.
Similarly, to the Kenyan society being still largely patriarchal, there's less than disproportionate level of participation of women in decision and policy making at all levels. Therefore, the passage of legislation favoring women, inclusivity in socioeconomic agenda either takes long to gain approval or is thrown out altogether. And you could mention the two that gender rule and all those kind of initiatives, which are good, but have had difficulties in implementation.
Kazi kwako Rashid Abdallah na Hassan Mugambi, langu jina Evans Asiba.
Not notwithstanding, investment in women's economic
Shukran sana kwa kaunti ya Nakuru ukiendelea kutuchanganulia swala hilo, Rashid.